Mimi moyo. Ni kutia moyo, to encourage, kutia moyo kwamba yale yote unayoyapitia wewe sio wa kwanza kupitia. Watu wengi wamepitia na Mungu amekuwako na amekuja amewasaidia na wamepita hiyo yote na wametoka wakiwa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwambie jirani, baada ya dhiki kuna faraja. Amen. Hallelujah. Zaburi neno la Mungu. Zaburi neno la Mungu, Zaburi 30, Zaburi 30, Zaburi 30 ama Psalms 30 hapo verse 5 nasema ya kwamba maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo. Nimesoma Biblia, sio kuongea naongea. Zaburi 30 mstari wa 5. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo. Hizo kitambo kidogo ni kusema muda kidogo. Maana hasira ya Mungu huja kwa wakati mdogo. Alafu inafanya nini? Inaondoka. Praise God. Katika radhi yake mna uhai. Mna nini? Mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Haleluya. Kila mtu katika safari hii ya dunia lazima unapitia usiku na mchana. Haleluya. Lazima utapitia kwa giza na kwa mwangaza. Labda saa hii unapitia kwa giza. Haleluya. Na saa ile mtu wako anapitia kwa giza, moyo wake ama mawazo yake ifikiriagi kwamba atakuta wakati wa mchana ama wa mwangaza. Ukiwa kwa giza unaonanga kwamba ni kama hiyo giza haitaisha. Yeye unataka kusemaje? Ukiwa kwa ugonjwa huonangi kama utapona. Ukiwa kwa giza ya ukosefu hauoni kama utapata. Wakati uko kwa giza ya shida hata ya kifamilia unaonanga hii kitu ni kama utaishi hivyo. Lakini Biblia inasema ya kwamba kilio huja usiku mzima, lakini asubuhi kicheko kinakuja, kilio kinaondoka, furaha inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hata katika Zaburi hii hapo 39 kwamba 34 hapa 34 hapo mstari wa 19 hapo 34 mstari wa 19 inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Huihifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja. Na ndio ndugu yetu Caleb ametuambia ushuhuda, akatuambia hata kama alipitia hali hiyo ya ilionekana ni kama itapatikana accident, ajali kubwa, lakini Mungu alimhifadhi pamoja na wale walikuwa nao. Si gari ziligongwa, lakini na chuma na mifupa ni nini rahisi? Mifupa ni rahisi kuvunjika, lakini gari ziligongwa zikavunjika, lakini yeye na wengine wakabaki vizuri wazima. Sababu Mungu anasema mateso ni mengi ya mwenye haki. Ukiwa mwenye haki utakutana na mateso mengi. Halo? Wakati tunasikia Penina na Hana, hatusikii Penina alidhihakiwa, lakini mwenye haki alikuwa anampenda Mungu sana, alidhihakiwa. Kudhihakiwa ni kama kutusiwa, kudharauliwa. Haleluya. Lakini hiyo mambo ya madharau si ilifika mwisho. Si Mungu alimpatia mtoto hiyo madharau ikaondoka. Si hata nani mwenyewe, Sara mwenyewe alidharauliwa na msichana wake wa kazi. Huyo msichana mnakumbuka aliitwa nani? Aliitwa nani? Hivyo Hagari. Si alianza madharau? Sasa ile aliona amepata mimba, amepata mtoto. Kwanza amepata mtoto na bwana wa bosi yake. Si alianza madharau? Madharau ilizidi saa ngapi? Mnakumbuka ilizidi saa ngapi? Na nasemanga mnasoma Biblia ndio usisikiange kama ni jambo ambayo hujawahi sikia.
Wakati alipata mimba na akazaa.
Lakini sana ilizidi wakati wa birthday ya Ishmaeli. Ndio sasa madharau ilifanya nini? Ilipanda.
Kijana akiwa kitu miaka 12, 13. Mama akaona we, kumbe huyu alikuwa bado hapati. Mwambie, inaonekana wewe sasa mambo yako ili. Lakini Mungu alifika, alisikia hiyo, aliona hiyo madharau na akakuja akaondoa, akaweka mtoto, mtoto akaitwa Isaka. Mnajua maana ya jina Isaka? Furaha ama kicheko. Yes, praise God. Maana wakati unapitia madharau, Mungu huwa anakuja anabadilisha hiyo madharau, analeta furaha, analeta baraka, yani inaitwa heshima na baraka na kicheko na furaha. Haleluya. Bwana asifiwe. Labda hata wewe saa hii unapitia katika hiyo madharau. Kwa wengine hata labda watakiwi kukudharau, lakini Mungu anakukuja kukufariji siku ya leo kwamba usijali, hiyo madharau inaondoka na Mungu atakupatia mtoto Isaka ambaye inamaanisha nini? Kicheko na furaha. Haleluya. Zaburi 126 hapo kwanza inasema wakati Waisraeli walishikwa wakatolewa Israeli wakapelekwa Babylon, walikaa 70 years. 70 years, si hata mtoto alikuwa amezaliwa saa hiyo, sasa si atakuwa mzee. Tunaelewana? Hello? Miaka ngapi? Sio 7, 70, si ndio? Sio miaka kidogo hiyo. Ikiwa watu wako slavery, wamechukuliwa mateka, si wanakaa mpaka wanazoea. Wakati walitolewa huko, Biblia inasema waliona kama ni ndoto. Ambia jirani, hata wewe utaona kama ni ndoto. Haleluya. Sababu wakati Mungu amekuja, haanzi kufanya mahesabu ile unafanyanga, anakuja like lightning, kama ile radi. Anakuja chwa, anabadilisha mambo hata unasahau yale alikuanga new. Praise God. Unajua hata bibi ya Manoa, ijapokuwa hajaandikwa jina yake, lakini tunaambiwa alikuwa bibi ya Manoa. Manoa alikuwa nani? Baba ya nani? Hello? Lazima huwa na wa challenge ndio ni kuweke uchungu wewe unajua kusoma Biblia. Hallelujah. Yes, alikuwa mama wa baba ya Samson. Sasa bibi yake hatuambiwi jina, tunaambiwanga tu bibi ya. Yeah. So huyo mama alipokuja akaambiwa na malaika ati wewe utazaa nini? Mtoto. Na hakuwa na mtoto. Anasema aliona kama anadanganywa. Hata alipoenda kuambia bwana yake, bwana yake naye akasema sitakuamini wewe mpaka niende hapo ulikuwa na huyo malaika wako huyo, na mimi anifanya nini? Hivyo hivyo akaambiwa. Na ni kweli mtoto akakuja akafanya nini? Mariamu naye alipoambiwa atapata mtoto alisemaje? Kasema hiyo ni ngumu, iwezekani. Lakini Mungu akamwambiaje? Luka 1:37, yasiyowezekana na mwanadamu yawezekana kwa Mungu. Praise God. Yale Mungu atakuja kukufanyia wewe hata haiko kwa mawazo yako, atakufanyia mpaka wewe mwenyewe, sio watu, sio maadui, vile tunaimba ati adui zangu wote watashangaa. Hata wacha hawa, hata wewe mwenyewe utashangaa. Kama vile Sara aliambiwa atapata nini? Alifanyaje? Alicheka. Na sio kicheko ile ya furaha, ni yale yani kukosa kuamini. Sema ona haria mukiuga keheti tani na inyuĩ nĩ mũkire mũno, nĩ mũthakire rĩrĩ nĩ itherũ rĩhunyũku. Imagine. Imagine. Unajua kuna kicheko hata wewe mwenyewe unaweza cheka. Kama watu waliambiwa, walikuwa wanauziwa mafi ya kuku na ya nini, hata sio kuku, manjiwa na manini na mafupa ya punda. Ati waambiwa ati kesho chakula itajaa huko. Si hata unaweza cheka. Ati kesho chakula itajaa hapa. Na saa hiyo wamekula mifupa yote imebaki ya punda. Na unajua punda alikuwa amelaaniwa. Ukiona wanakula ya punda walikuwa wamemaliza ya mbuzi, ya ng'ombe. Wakikula ya punda ilikuonekana, maana walikuwa wamekatazwa kukula, wacha mifupa hata nyama yake. Sasa wamekula nyama yake, wamebakia hata mifupa. Na sio mifupa tu, kichwa. Na unajua hata mkikienda kwa butchery ukiona ile mafupa yote inaweza kuliwa, hata inaweza pewa umbwa, imefanya nini, lakini kichwa ile ya kichwa na ya hizi miguu sinatupa. Sasa hiyo ndio walikuwa wanauziwa pesa mingi. Alafu wanaambiwa kesho ati chakula itajaa huko. Sasa kuna jamaa alisema hata mkifungua mbinguni yote iwezekani. Naye aliambiwaje? Utaona.
lakini hautakula. Na ni kweli, saa ile ililetwa chakula walikuwa akajifanya yeye ndiye atapanga watu pale kwa gate. Si watu waliruka na yeye, wakapita na yeye. Usicheze na watu wako na njaa. Bwana asifiwe. Walipita na yeye wakamkanyaga, wakaenda wakachukua neno la nabii Elisha ikafanya nini? Ikatimia. Nataka kusemaje? Mambo ambayo Mungu hufanya ni mambo ambayo hayaeleweki na mwanadamu. Na njia Mungu anapita sio ile wewe unafikiria. Maana anasema kilio kitakaa usiku. Labda uko na usiku yako saa hii, lakini mchana yako, asubuhi yako inakuja. Praise God. Na ndio anasema mateso ni mengi anakuta mwenye haki. Hata wewe umekutwa na mambo mengi. Ni vile hatuwezi kila mtu kuja hapa kusema nilikutwa na hii, nilikutwa na hii. Mingine unakaa tu unangojea Mungu. Lakini nimekuja kukuambia haya yote asubuhi yako inakuja. Na ndio tumeona hapo Psalms 30 kwamba kilio itakaa usiku mzima, asubuhi furaha inakuja. Nayo 34:19 ikasema mateso ni mengi sana inakuta mwenye haki, lakini Mungu hukuja kukuondolea kwa hiyo yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Isaya anasema hivi, Isaya 49 hapo 14, Isaya 49 hapo 14 kuendelea hapo 18 nasema Isaya 49, nimerudia tena Isaya 49 kutoka 14 nasema, bali Sayuni alisema Jehova ameniacha. Ni mara mingi hata sisi tunaomba tunasema Mungu kwa nini umeniacha? Hata Kristo mwenyewe si alisema? Halo? Kristo mwenyewe si alisema? Wapi? Alisema wapi? Kwa msalaba. Akasema Eloi Eloi lama sabakitani. Maana aliongea hiyo kilugha yao ya siku hiyo. Bwana wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Kila mtu akipitia kwa dhiki anaonanga kwamba Mungu ame. Bwana Yesu asifiwe. Sinawaambianga kuna wakati niligonjeka nikafika pahali nikasema sitaomba tena juu ya hiyo ugonjwa. Kama Mungu ni kama Mungu ameamua niishi hivyo. Lakini kumbe hakuwa amemaliza na mimi. Mimi ndio nilikuwa naona kwa mawazo yangu kama na mwanadamu kwamba ameniacha nikae hivyo. Nilikuwa najipa moyo nasema hii ni mwiba ile ya Paulo. Najua Paulo alijaribu kuomba aondolewe mwiba. Akaambiwa haita. Sasa mimi nilikuwa najijaza nasema Mungu aliniweka hii ugonjwa ikuwe kama mwiba ya Paulo. Sasa acha nitosheleke tu, neema ya Mungu ifanye nini? Initoshe. Kumbe Mungu hakuwa amemaliza na mimi. Praise God. Hata Biblia inasema Sayuni anasema hivi, Isaya 49:14. Bali Sayuni anasema hivi, Jehova ameniacha, Bwana amenisahau. Kunafikanga pahali hata we mwenyewe unaona umeomba, umengojea Mungu, unasema Mungu ni kama ameniwa na hata ni kama amenisahau. Na ndio anasema hapo 15, hapo tu 14, mtoto wa je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye? Sio mtoto yeyote, mtoto anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Imagine ati mzazi anaweza sahau mtoto, lakini Jehova Mungu anasema sijasahau na wewe. Edward, Ngai ndariganĩirwo niwe ndagutigĩte. Haleluya. Wakamau, Ngai ndariganĩirwo niwe ndagutigĩte. Kalebu, Ngai ndariganĩirwo niwe na ndagutigĩte. Hiyo inasema Mungu hajasahau na wewe na haja kuacha. Hata kama inaonekana maisha kama iko na giza, giza kwa mambo tofauti. Unaona ni kama umeomba, umengojea Mungu, ati ni kama amesahau, ni kama amekuwa. Mpaka unasikia sasa ni kama umetosheleka kwa hiyo shida. Wewe ndio unatosheleka, lakini Mungu bado hajatosheleka. Bado anakupangia mambo mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio katika Numbers ndio nataka tumalizie nayo, na hiyo ndio nataka iwe ni kama neno ambalo hautasahau. Numbers ni hesabu. Kwa wale wako Joseph, wale wako na Kiswahili kama yangu ni hesabu. Hesabu 33. Wale wa Kiingereza ni numbers. Usiseme hesabu, utranslate useme mathematics. Unajua unaweza sikia numbers 33, uchukue Biblia utafute mathematics 33. Hapana.
Ikiingia kwa Kiingereza inabadilika, inakuwa numbers. Hello? Na kwa Kikuyu usiseme ati umeambiwa ati hesabu uanze kutafuta madhafu. Hapana, ni dari. Dari. Hello? Na sio dari ya Kizungu ati dali my dali. Hapana, unaweka n, n. Unaweka ni inakuwa n, dari, ndari. Sio dari, dari yakwa, ndari. Hapo nimewafunza Kikuyu na Kizungu. Numbers, hapo ndio nataka usisahau, ukisahau ingine yote usisahau hapo. Numbers 33, 33, 9. 33, 9. Numbers 33, 9. Ni mukawa tuhingũrĩte, reke arugĩre kĩ? Ona kuimbia naye anasema hey, kwani nitachaguliwa. Hiyo ni Thursday. Kifika Friday anakusurubisha. Kuna mtu nilisikia alienda kunini, alitumia pesa mingi kwenda kwa ballot, alikuta sijui ballot moja. Sasa akasema hata kama ni hivyo, kwani bibi yangu na watoto wakuniwekea? Kwa hivyo ilikuwa yake peke yake. Si ndio Joseph?
Ni wewe peke yako.
Na saa hiyo ulikuwa unaenda kila pahali.
Nikwambia ni wewe peke yako, ni wewe.
Bwana asifiwe. Lakini tulikuwa tunasema hivi, kuna Waisraeli walipotoka sasa wakapita hiyo nini, wakakaa siku tatu, wamefurahia, wameokolewa nini, nikafika siku ya tatu. Sasa hapo ndio Musa akaona sura true colors ya watu. Walipiga, walimuita yeye sasa, umetuleta jangwani utuue, hata hakuna maji. Mungu akaja akawatoa Mara, akawapeleka wapi? Elimu, akawapeleka Elimu. Elimu, huko Elimu palikuwa na chemichemi za maji 12. Hiyo ni visima. Pale hakuna maji na ile iko ni kali. Hello? Lakini kufika Elimu chemichemi 12, hata sio ya mto, ile spring, ile ya pure spring water, ile ya kisima ile. 10 na ngapi? Hata sio moja na sio mbili, 12. Kutoka hapo kukakuwa na kivuli kizuri, sababu wakati kuna mitende 70 si kuna kivuli. Imagine jangwani kukuangi hata kanyasi. Hapo walikuta kuna mitende. Unajua mitende vile inakuanga? Mnajua vile inakuanga? Si inakuwa hivi. Inaleta kivuli kizuri. Na mitende haikauki haraka na jua, hata jua ikikuja. Na hiyo kisima ilikuwa 10 na ngapi? Na mitende ilikuwa ngapi? 70. Haleluya. Nao wakapanga hapo. Haleluya. Hiyo ndio ujumbe kwamba saa hii inaweza kuwa uko jangwani, maji ni maroro, yani maji ni maroro. Halo. Ni maroro tukunywake. Kuna wimbo tulikuwa naimba hivyo zamani na kina wa Kevin. Ni maroro tukunywake. Museweru-inĩ githima kĩa Mara. Maĩ makĩrũra makĩmwĩra nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ. Kuna wimbo ilikuwa inaenda hivyo. Huyo hao walikuwa wametoa nini hapa? Maneno hapa. Saa hii labda uko pahali inaitwa wapi? Mara. Halo, ukisahau kumbuka maziwa Mara. Ukisahau kumbuka maziwa Mara. Na kama wewe ni Mkikuyu sasa utasema vizuri, na kama wewe sio Mkikuyu utasema sasa vibaya. Unajua Mkikuyu anasema anaweka opposite. Hapa tunasema Mara. Mara. Sasa Mkikuyu atasema Mara. Atasema Mara. Mkikuyu atasema Mara. Lakini akisema maziwa Mara, atasema maziwa Mara, atasema maziwa Mara. Nasemanga opposite. Kama maziwa Mara atasema maziwa Mara. Na kama hapa hii kisima ya Mara atasema aje? Kisima ya Mara atasema Mara. Hiyo ndio iko. Sasa ukisahau kumbuka maziwa Mara. Hello? Akatoka alafu hiyo ukisahau elimu kumbuke mambo ya shule. Ukisahau hii Mara ukumbuke maziwa, alafu useme Mara, maziwa Mara. Na ukisahau elimu useme mambo ya shule. Waziri wa nini? Wa elimu. So, wakasafiri kutoka Mara wakafika Elimu. Huko si hata mimi nasikia bado sababu ni Mkikuyu nasema tu Mara.
Wakafika Mara, wakafikiria, wakatoka Mara wakafikiria Elimu. Huko Elimu palikuwa na chemichemi za maji 12 na mitende 70. Nao wakapanga hapo. Wakasafiri kutoka Elimu wakapanga karibu na, wachana na hiyo ingine, lakini kumbuka walitoka Mara. Mungu aliwatoa Mara wakaenda wapi? Elimu. Kuko Mara maji ilikuwa kali. Lakini walipofika Elimu, Mungu akawapatia visima ngapi? 10 na, hebu fanya hivi, 10 na 10 na ngapi?
12.
Na sio mto, na sio bahari ya chumvi, ati maji ya chumvi, visima fresh water.
Hapana.
10 na ngapi?
2.
Na sio maji tu, hata wakakuwa na kutulia, maana kulikuwa na kivuli. Nini? Mitende, mipam, mikendo 10 na igana. Sio mikendo 70, 70. Hello?
Hello.
Sio ni utulivu mzuri?
Sana.
Yaani umekuta maji safi na sio kisima moja ya kung'ang'ania. 12. Unajua hiyo 12 ina maanisha aje? Si walikuwa mataifa mangapi?
12. Kila taifa na
Yes. Si ndio? Kwa hivyo hakuna kung'ang'ana. Hakuna kung'ang'ania. Ni basi, yaani hiyo ukoo, si ndio? Mungu anajua kupanga. Praise God. Na unajua 70 itakuwa 70 tena, kwa hiyo 12 itakuwa ngapi? Itakuwa ngapi? 70. Si fanya nini round off ya 72 by 12. Mara 5. Hello? Mungu wetu ni wa mahesabu. Yaani hawa watu wasing'ang'ane. Ati kama ingekuwa kamtende kamoja, si watu wangeenda kung'ang'ania hapo? Kifuli. Unajua wale wa science wanasemanga hibernation, ha? Ile vile kondoo zinaendanga hivi. Wakati wa jua kufanya hivi.
Kujikinga.
Kujikinga chini ya ingine. Inaitwa habatize hapa. Mungu atusaidie tusome, tuwe na wasomi wa naelewa hizo maneno. Habatize hapa. Habanize, something like that. Yaani kutafuta kivuli hivi. Kama ni kamtende kamoja, si wote wangeng'ang'ania hapo. Lakini Mungu hakupatia moja, aliwapatia ngapi?
70.
70. Ndio wote wapate kivuli. Na maji kisima ngapi?
12.
Sio kamoja ati uende wang'ang'ania hapo. Wakati Mungu anakuja, anakuja kwa mpango. Haleluya. Na atakuja kwa ukamilifu ama utosherezaji, yani abundance. Abundance, yani hautang'ang'ana. Si ndio? Utaridhika, hakuna kung'ang'ana. Hello? Ati mpate kasima kamoja pale mkimbie hivi mpaka mpate ile stampede. Najua stampede. Stampede ni saa ile moto kama hiyo ya shule inawaka, watu wote mnakimbilia mlango moja. Mnaenda mnakwama, ndio inaitwa stampede, na ndio inauanga watu sana. Hata kwa gari, saa ile gari inapata accident kama basi, watu wanakimbilia kwa mlango wote. Hata kwa gari pia huwa wakienda side moja kwa bus wanaweka weight. Unakuta gari hata kwa meli, ukisikia meli sana sana imeanguka, hiyo ndio inakuanga sana sana case. Watu wakiona kakitu kadogo wote wanakaa side moja, wanafanya nini, fanya nini? Izame. So hawa pia wangepewa kasima kamoja, wangeng'ang'ana hapo, hata wangeuana. Ndio watu wako na kiu, mang'ombe, watu, lakini walipewa 10 na ngapi? Hata wewe baraka zako hamtang'ang'ana na mtu.
Amen.
Ambia jirani, mimi baraka zangu tutang'ang'ana na mtu. Bwana asifiwe. Wakati inakuja hakuna kung'ang'ania. Hata kivuli hakuna kung'ang'ania, maana mitende ni mingi, sio kamoja, na kisima sio kamoja. Itakuja kwa wingi and in abundance. When the Lord comes, he comes in abundance. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo Mungu atakutoa Mara akupeleke wapi?
Elimu.
Elimu. Tulisema ukisahau Mara kumbuka maziwa. Maziwa Mara. Na ukisahau elimu kumbuka mambo ya elimu shule. Praise God. Anakutoa Mara akupeleke wapi?
Elimu.
Elimu. Wakikuyu hoe.
Oe.
Tunasema anakutoa Mara, anakupeleka wapi? Hapo ni R na L. Sasa mkikuwa anafanya opposite. Anakutoa Mara, anakupeleka elimu. Ni kweli? Uongo.
Hakutoi Mara anakupeleka elimu. Anakutoa Mara anakupeleka elimu. From Mara to elimu. From Mara to elimu. Lakini mkikuwa atasemaje? Kutoka Mara mpaka elimu. Kuna shida, bora tunaelewa. Bora tunaelewa ni nini tunasema. Praise God. Unatolewa kwa uchungu, maana Mara ni kusema kali na uchungu. Unapelekwa katika utulivu. Haleluya. Maana kilio kinaweza kaa usiku mzima, lakini asubuhi Mungu atakuwekea nini? Faraja. Kuna siku moja wanafunzi wa Yesu walishinda usiku mzima wakifanya nini? Sio kushinda, kulala. Kwa bahari wakifanya nini? Hawakuwa wanatega. Hakukuwa kitu ya kutega. Hawakuwa wametega sababu hakukuwa hata kamoja. Walilala wakitafuta. Lakini asubuhi, maana Yesu wetu ni mwema. Unaweza kuwa umetafuta, umetafuta. Asubuhi walikuta Yesu hapo kwa in the show. Kwa show. Show si mnajua sio show ile ya kuonyesha maonyesho. Kando kando ya bahari. Haleluya. Alikuwa sijui alifanyaje, usiniulize alishika samaki saa ngapi, alichinja saa ngapi, akawasha moto, lakini walimkuta hapo akiota kamoto kazuri sana, ka barbecue. Unajua barbecue? Kasamaki tusamaki tumechinjwa vizuri, tumeroastiwa hapo, samaki choma imeroastiwa hapo, kananuka vizuri. Ninyi hamjawahi kula samaki choma, mwezi jua vile nasema. Labda Joseph anaweza elewa. Kasamaki choma, nyinyi mnajua tu kukuchoma na nyama choma sijui. Kasamaki choma. Maka nimesikia nini? Mate inatoka. Najua tukiwa EP tulikuwa tunaenda kushika huko kwa mto, mnaweka kale kamuti. Mnatengeneza tumoto hivi ya msitu, mnafanya hivi. Kanachomeka we. Kanamwaga tumafuta hapo kwa moto. Sasa hiyo ndio Yesu aliwatengenezea. Wamelala usiku, wamechoka, wako na usingizi, ni kama kesha ya lazima, hakuna kitu, wametoka, wamekuja hapo. Kufika kwa show, kwa ufuo hivi, Yesu ako hapo. Unajua wakuwa ni kujua ni yeye. Wanaona kuna mzee hapa ameakisha amechoma tusamaki vizuri roasted. Wakaambiwa, watoto kujeni mkuu. Hebu niambie kama ni wewe. Umelala usiku yote, umechoka, uko na njaa, umechoka, hakuna kitu, desperate, umechoka mpaka akili. Unaambiwa mtoto kaa chini huku. Hivyo ndio Yesu anakufanyia. Umezunguka, you have toiled the whole night spiritually. Umetafuta, umetafuta, lakini atakwambia kati chini huku kule. Si unajua hata Biblia inasema siku ya rapture atakuja, atatuchukua, atatutengenezea karamu. Unajua karamu sio kalamu. Karamu. Karamu. Karamu ni sherehe, exactly. Sherehe. Dea, Wakikuyu wanapenda kusikia hiyo dea. Dea. Yaani pahali ni kwenda kukula na kukunywa. Atatufanyia hiyo ya 1,000 years. Kwenda huko tu kupumzika na kwambia kama ile Kashombere, yule aliimba Kashombere. Ati pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize safari anikumbatie kwa mikono yake. Alafu aseme mimi mshindi. Sasa hapo atakutuliza, atakwambia umeshinda mtoto wangu, umeshinda. Keti chini, ukule na uku. Sasa sio mbinguni, mbinguni hakuna kula na kunywa. Sasa hiyo ni angani. Miaka ngapi? 5.
100.
Miaka 100? Hapana.
1,000. 1,000.
1000 ndio inaitwa millennium. Millennium. Ukisikia mtu anasema millennium usifikirie ati ni Kigiriki, ni kusema miaka 1000. Na miaka 100 inaitwa? Na miaka 10 inaitwa? Na miaka 50?
Jubilee, Jubilee.
Hiyo mmejua. Na miaka 25? Na miaka 20? Hello? 10 ni decade. 20 score. 25 silver jubilee. 50 golden jubilee. 75 Diamond Jubilee, 100 century, 1000 millennium. Kwa hivyo usisikie mtu anasema millennium ufikirie ni anaongea na lugha. Hello? Tutakaa miaka 1000? Nyinyi mmefikisha ngapi saa hii tangu mzaliwe? Wale wazee sana ni kina Wakamau sijui 70, hata hajafikisha 75 bado. Bado ndiye anaelekea ni bado ni labda next year. So miaka 1000 ngiri, hakuna kazi, hakuna kugonjeka, hakuna nini, ni kucelebrate. Celebrate. Hello, iruga rĩa gatũrũme ndio inaitangwa iruga rĩa gatũrũme. Ama kwa Kiswahili karamu ya mwanakondoo. Hello, the Lamb's banquet. The Lamb's banquet. Yaani ucelebrate. Wacha ile unatamaningi watu wakiwa kwa kirebu sijui wana celebrate. Hakuna. Hiyo itakuwa pure celebration. Kama unatamaningi wale watu wana cheers kwa maglass, sasa siku hiyo utachia. Yaani watu tutachia. Cheers. Lakini hatutaongea hiyo malugha, tutaongea lugha ya mbinguni. Bwana asifiwe. Utasherehekea sababu na wewe ulikataa ya dunia. Ya dunia. Praise God. Kwa hivyo nilikuwa nasema aje juu ya millennium, usijali. Pale kilele vile mwimbaji amesema kuna mambo mazuri yamekungojea. Praise God. Na ndio wanafunzi wakauliza, tumewacha mambo yetu, tumewacha, tutafanywa. Akaambiwa sio tu hali ya uzima wa milele, utalipwa mara 100. Praise God. Unajua kuna watu wanakuona wewe ni mjinga sababu hufanyi mambo mengine watu wanafanya. Haufanyi wizi, kama ni kazini haufanyi ukora, kama ni maziwa unauza hauongezi maji, kama ni kuuza makaa haugongi mikebe huku chini na kumonda monda, kama ni kuuza kupima sukari na mafuta hauharibu ratili na nyama hauharibu ratili. Sababu hiyo ndio mambo inafanywa na watu ndio wapate faida, wanajiona werevu sana, lakini wanakuona wewe ni mji. Kama ni sukari ukinunua gunia mzima anachukua nini ndoo mzima ya nini ya maji anaweka. Unajua sukari ita dissolve, hiyo ina translate kilo 10 ama 10 ama 20 umeongezea kwa hiyo sukari. Ukiweka kama ni kilo sukari ni shilingi 100, kilo 20 sio ni 2000. Anakuambia hiyo imeingia bila kujasho. Na wewe bado nashinda hapo. Na ndio unaona watu wengi biashara nyingine unajilinganisha na mtu itakushinda. Sababu ile njia anapita wewe hauwezi. Sasa anakuona wewe ni mjinga. Na ndio unaona hata pombe watu wanatengeneza pombe nyingine ya kuua watu. Bora yeye apate nini? Bora apate pesa. Lakini yale yote unayoyafanyia wengine, si hata wamesema ile kimdomo iliponza, sijui mdomo iliua nini kichwa. Ukipanda moto utavuna moto, itakuchoma mwenyewe. Ama msikizangi mawimbo vile maana yake, ama ni kudance tu. Kile unapandia mwenzako inakurudia. Ukiweka moto, moto utachomeka mwenyewe. Hello? So kaa ukionekana kama hauelewi maisha, lakini kaa ukimtumainia nani? Mungu. Maana atakutoa Mara akupeleke wapi? Akutoe Mara akupeleke Elimu. Yeah. Sijali, bora tu tunaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Najua tunapitia na hata mengine inakuwa ngumu kuelezea mtu. Hata ukielezea mtu hataelewa. Kama vile Hana aliomba mpaka nini koo ikakataa kuongea, akaanza ku mama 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 mpaka akaambiwa amefanya nini? Hata wewe watu watakuona ni kama umelewa kila saa. Kwani wewe? Kwani kila saa? Kwani wewe ndio ulizaliwa na shida? Kila saa ni shida. Sijui mtoto viatu, sijui shule, sijui nyumba, mpaka mtu anasema ni kama umelewa. Na nielewa. Si ndio? Jini. Ni kweli. Mpaka watu sasa wana tiga nano wewe una ndemenyaga. Ni kama mlevi tu kila saa shida shida. Sababu ni uko hapo Mara, lakini usijali. Mungu anakuja kukutoa. Hata Hana siku ilifika akaambiwa, mpaka aliambiwa na pastor. Pastor mwenyewe anamwambia wewe ondoa pombe zako kanisani hapa. Mwenye angetaka amsaidie. Kumbe Mungu alikuwa anasikiza hata kama hatoi sauti ya mdomo. Mungu alikuwa anaona maombi yake kwa moyo. Akakuja siku moja akamwambia, enda nini maombi yako imefanya nini?
Imetimia. Na ni kweli akapata mtoto akamuita nani? Akamuita nani? Alipokuwa mkubwa akampeleka kwa anko, si ndio? Akatimiza ahadi yake. Wengi wakibarikiwa potelea mbali. Lakini yeye hakusahau, alipeleka Samueli pahali alikuwa amesema kwa nyumba ya Mungu. Na pili vile alipeleka Samueli, si Mungu akamfungua tumbo akapata watoto wengine wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ukibarikiwa usisahau na nyumba ya Mungu, usisahau na kanisa. Praise God. Lakini nilikwambia ujumbe ya leo kwamba Mungu atakutoa Mara akupeleke Elimu. Mara ni kali na maji hakuna, na ile iko hapo kidogo ni kali. Anakupeleka Elimu pahali kuna visima ngapi? Sio mto na sio bahari na sio mali ya majiraini, ni visima, spring. Visima ile inatheruka maji safi, fresh, bila kuwekwa dawa, bila nini. 10 na ngapi? Kutoka hapo ukikunywa tu maji anakuwekea kivuli ya kutulia. Ni tende ngapi? 70 ya wakati wa utuli. Kilio kitakaa usiku mzima, lakini Mungu atakufikishia asubuhi yako, utapumzika. Bwana asifiwe. Na wale wanakucheka, sio waliimba, atakusalimia kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame tuombe ili tumalizie. Kwani unaleta mtoto? Oh.